Katika yale utakayokumbuka, moja, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda haki na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Jamani, kikawaida huyu kama ni kifua, Baba niponye kifua, Mungu niguse kifua. Kama ni jino, katika jina la Yesu jino. Kama ni malaria, kwa jina la Yesu. Kama ni operation, kwa jina la Yesu. Lakini yeye hakutamka kwamba Baba nakusihi niishi. Ila Mungu aangalie matendo. Yaani Mungu akasema, Baba, sasa mimi nakusihi hivi, kumbuka, kumbuka haya, kumbuka haya mambo haya. Mimi nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Yakumbuke tu haya. Mungu, hata kama unanichukua, lakini yakumbuke haya. Ni kwamba wapendwa, kuna uombaji mwingine umejificha kwa sehemu na umejificha, lakini uombaji mwingi wa siku hizi upo kwenye kuomba rehema, kwamba Baba naomba unisamehe, mimi ni mwanadamu, mimi ni binadamu, Mungu nisamehe, mimi ni binadamu, Baba nisamehe, mimi ni mwanadamu Yesu. Kweli Mungu anajua wewe ni mwanadamu kweli, na jina lako analifahamu na kwamba unakaa wapi anaelewa, lakini kinachotakiwa kumbe, tunapojipanga katika viwango vinavyotakiwa ni kunyooka tu kwamba Baba kumbuka, kumbuka mzee, sio kwamba oh, sasa wewe taarifa imekuja mbaya kwamba unakufa wala hautapona. Na kikawaida kabisa ya uombaji wa kawaida ni kwa Baba nakusihi niishi, niishi Baba, nihurumie Mungu, alafu naweka na nadhiri kwamba mimi nitakutumikia Mungu, Mungu, lakini yeye hapana. Kumbuka tu haya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, hebu tujikite katika viwango vya hali ya juu sana. Hii kuanza maombi na kuanza rehema rehema huku ni shida. Hebu tunyongokeni, kumbuka haya, na ili kwamba tusifike kwenye hivyo viwango ili tufike kwenye hivyo viwango lazima tujifahamu tulipo na tunatakiwa tufanye nini na nini turekebishe na nini tufanye. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili fupi. Jifunue tu kwa viwango vinavyotakiwa vya hali ya juu, ni kwamba wewe unatuelewa vizuri. Tufunike neema hii katika jina la Yesu, amen. Karibu mchungaji kwa ajili ya kusimamia haya maombi mafupi ambayo twaenda kuliitia jina la Bwana. Amen.
Basi tusimame ili tuingie katika kuimba wimbo wa kuabudu. Ombea kanisa, ombea hata safari ya mama mchungaji pamoja na mama Farahani na wote waombolezaji, lakini pia na mengine mengi tu ambayo Roho Mtakatifu atatukumbusha. Tuombe.